Wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Mpenzi wangu, kazi uza nyumba yangu, ai, sababu yake wewe, nikauza shamba langu, ai, sababu yake yeye, mpenzi wangu. Ai.
Shikamoo bibi.
Hey! Ai, Mishi, umenishtua hivyo ulivyoniita. Haya, marahaba.
Ni kama ulikuwa katika lindi la mawazo.
Mishi, utakosaje kuzama katika lindi hili la mawazo na hali hii tulionayo? Haya, karibu.
Ah, asante sana bibi. Maisha imekuwa ngumu bibi. Unajua ndio sukari tunasikia katika hadithi za paukwa pakawa.
Kama nyinyi wadogo mnalia, sisi wazee wenyu tufanyaje? Wenyewe wanatueleza sababu ya hali hii ngumu ni ukosefu wa mvua katika sehemu nyingi za nchi. Mishi, kama hapa kwetu mvua ikisita kunyesha wiki moja, tunaona moto mmoja. Sasa na hao mvua isiponyesha miezi na miaka watasema haji?
Aha.
Sisi tunasema mara mimea imekauka, mara sijui nini imenyauka.
Bibi, unajua kwa hali ya anga tu ndio faraja katika nchi.
Na Mishi, ardhi sasa imejikuja, si kama si kubwa ya kumilikiwa kama kitabu. Itabidi sasa tubuni mbinu ambazo zitazalisha mazao mengi katika ardhi hii kidogo tunayo.
Lakini bibi, sisi hatuko ubunifu zaidi.
Walikariri watu enzi hizo. Nchi ilipohitaji makarani wa kuhudumu katika darasa la nne. Mishi, mimi hivi nilifika katika darasa nne na gari la serikali lilikuja hadi nyumbani kwetu kunichukua mimi na nilipata kazi mara moja.
Bibi, lakini unajua inaumiza sana. Ilikuwa ni wakati huo. Sasa saizi mambo ni mapya.
Mishi, yaliyopita si ndwele. Gaga ya leo na kesho utakuja kuwapokea kwa tabasamu Mishi.
Ah, bibi, lakini unajua inaumiza. Unajua mimi na vyeti vyangu kila siku tunashindana kulala kule nyumbani.
Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi Mishi. Kila mtu ana riziki yake na nakuambiaga
Sio kujuana bibi. Siku hizi wanaajiri watu kwa kujuana. Kama wewe hujulikani haupatiwi kazi.
hapo ndipo watu wamesahau kwamba wazee wetu waliupigania nchi ili kila mmoja aweze kupata, waliupigania nchi ili kila mmoja aweze kupata haki. Lakini sasa hapo kama hakuna kujuana, hakuna kuchapa.
Lakini sote tunajua kwa pesa zote za umma wanaziweka kwenye fuko zao.
Wewe Mishi, sema polepole Mishi, akina chifu wakitusikia hawatatuhudumia. Afadhali hivi tulivyo.
Lakini bibi, si ni kweli? Haya ndiyo yaliyompata Mabula. Alithubutu kusema kwa pesa ya wananchi inaingia katika njia isiyofaa.
Watu wanajua, lakini wenyewe ni shujaa wetu, alijitoa muhanga kwa ajili ya nchi yetu.
Matokeo yake ni nini bibi? Ikamfanya akakuwa maskini. Leo hata sijui ni siku ya ngapi, hata hiyo sukari tujaiona kwenye nyumba.
Mishi, Mabula hajabo.
Hajambo.
Kama hajabo, hilo ndilo la muhimu. Kama kule kutoswa kazi hakukuvutia wasimu, Mola yu mwema. Sio wengi ambao wanatoswa kazi Mishi na wanabakia vile vile. Mabula ni shujaa wetu. Watu husema vizuri, watu humuona kiongozi wetu.
Shujaa aliyetapatapa kukidhi nini jukumu la familia yake. Hawa watu ambao waliwapigania leo wako wapi? Wanaijua hali yake?
Mishi, watu wanajua, lakini wenyewe ni wanyonge.
Haya bibi.
Haya Mishi, ninajua hujaja kunitembelea hapa bila sababu. Hebu nieleze Mishi.
Ah, bibi.
Kule nyumbani hatuna chochote. Nimekuja angalau nisaidie na unga niweze kupikia wanangu.
Ah, sawa basi, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bishi, shika kibaba hichi cha unga, angalau ukaweze kumwandalia mjukuu wangu sima akale.
Ah, bibi. Ni sawa bibi, asante sana, nashukuru.
Ipo siku wema utakuwa na sauti dhidi ya uovu. Siku hiyo haipo mbali. Kama ni wewe ungefanya nini? Kama ni wewe ndugu yangu ungefanya nini mpenzi wangu? Kama ni wewe